Naam, hivi ndivyo Mashia wanavyomwabudu Husaini. Sikiliza kauli hii ifuatayo.
حسين يحيي ويميت الخلق جميعا بنظرة واحدة.
Eti Husaini anahuisha na anafisha viumbe wote kwa wakati mmoja. Yaani imani yao kwamba Husaini anaumba na anawafisha viumbe, maana kuwapoteza katika ulimwengu. Analoliweza hili ni Allah peke yake, wala si Husaini.
الحسين هو اسم الله العظيم الأعظم.
Eti jina la Husaini ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa makubwa. Hili si sahihi kabisa, kufuru ya wazi kabisa hii.
الحسين أشرف من الكعبة، ولو لم يكن هناك حسين لما عبد الله ولما كانت كعبة.
Wanasema Husaini ni mbora kuliko Al-Kaaba, na kama asingekuwepo Husaini Allah asingeabudiwa na wala pasinge kuwepo na Kaaba. Haya ni maneno yao, kufuru kabisa hii.
هذا هو التوحيد.
Wao wanasema tauhidi ni kule kusema tu ya Hussein a'tini, ya Hussein ruzukuni. Wanasema hii ndiyo tauhidi, yani ndio imani yao kwamba tauhidi ndiyo hiyo.
تروح لقبر المعصوم تقول له يا حسين اشفني، يا حسين ارزقني، يا حسين اقضي حاجتي.
Wanasema ukipatwa na maradhi sema tu ya Hussein ishfini, ya Hussein niponyeshe. Kitaka riziki sema ya Hussein uruzukuni. Ukiwa na haja yoyote sema ya Hussein nikidhie haja yangu. Hii ni kufuru kwa hakika. Anayetakiwa kuambiwa hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala na wala si Hussein.
كما تقول إنا لله وإنا إليه راجعون، بإمكانك أن تقول إنا للحسين وإنا إلى الحسين لراجعون.
Anasema kama unavyosema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, vile vile unatakiwa useme inna lilhusaini wa inna ila lhusaini la rajiun. Maneno haya ni maneno ya kufuru kabisa kabisa, tena kufuru ya wazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tunapopatwa na misiba mbalimbali tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini mashia hawa kafara wanasema kwamba unatakiwa useme pia inna lillahi inna lilhusaini wa inna ila lhusaini la rajiun. Hali ya kuwa maneno haya ndugu zangu katika imani ni maneno ya kufuru kabisa, na hapa hakuna Uislamu.